Sudi.
Poa, vipi?
Mzima, uko poa?
Mimi mzima, sijui wewe. Karibu.
Asante. Nilikuwa naomba juice na biskuti.
Juisi na biskuti eh? Asma. Hivi Lizi ana mtu kweli hapa mtaani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Wewe rafiki yake, unajua sasa wewe rafiki yake sana, la kwako la kwake. Lazima nikuulize, pengine labda unaweza kujua chochote kile kuhusiana na wewe.
Hamna. Liza na.
Okay, sawa.
Okay, poa. Baadaye.
Lakini nimekuuliza tu, sawa?
Haya. Liz, kwani unamtesa Sudi? Mkubalie tu kaka wa watu anakupenda.
Asma, hebu ingia kwenye main point. Sijakuelewa.
Okay. Leo asubuhi mimi nimeamka zangu hapo nikaenda dukani kwa Sudi.
Ehe.
Nilipofika hapo dukani, yaani sijanunua hata kitu chochote, kaanza kunioji maswali kuhusu wewe.
Maswali gani?
Leo sijui una mwanaume mwingine ndio maana unamkataa, au sijui yeye yukoje. Yaani maneno kibao, shoga yangu, mkubalie mtu wa watu.
Huyu Sudi anachonitafuta mimi ni nini? Kufikia stadi mpaka ya kuuliza eti mimi natembea na nani hapa mtaani, yeye inamhusu nini?
Hamna chochote shoga yangu, ni mapenzi tu. Yaani angekuwa wewe ndo mimi. Ah, kabisa nishamkubalia.
Asma, mimi pale kwa yule Sudi, nini kinachonipeleka?
Jamani.
Eh? Mie Lizi, kitu gani kinachonipeleka kwa yule Sudi? Ni zile nyama zake za tumbo? Eh? Ni ule mtumbo mtumbo wake minyama uzembe ile? Au ni kwa kile kiwalaza chake?
Hamna, wewe umesoma shoga yangu.
Kiabu, kwa kitu usichokijua, huyo Sudi sina hisia naye hata kidogo. Hivyo tu ninachotaka kukuuliza hapa ni kwamba nataka tukujua unaenda wapi.
Da, nilikuwa naenda zangu ofisini kwangu hapa mara moja.
Oho, imekuwa nzuri kwa kuwa mwenyewe nimetoka nyumbani, nilikuwa naelekea huko huko. Kwa imekuwa vizuri kukutana hapa na chomba tuongozane. Habari za Sudi sitaki kuzisikia.
Wacha, yani umegoma umegoma. Hai mama, haina shida.
Lizi, hivi ni mara ngapi nakwambia jinsi gani nakupenda? Eh? Hebu jaribu hata kusikiliza moyo wangu. Ni kiasi gani nakuhitaji. Nione hata huruma mwenzio, napata taabu mwenzio hapa. Nakuhitaji mwenzio, nakupenda sana.
Sudi, sio kama nakuwa mgumu kukuelewa. No. But for this time nimefocus sana na kazi. Na ukizingatia ndo kwanza nimepata kazi muda sio mrefu. Sasa nikisema niingize tena masuala ya mahusiano inakuwaje? Itanikosti. Please, naomba nielewe. Okay. Anyway, nipe mahitaji yangu niondoke. Sudi, naomba bwana. Naomba mahitaji yangu Sudi. Haya baba. Bye.
Wewe nimekwambiaje? Mimi na tushamalizana, tafadhali. Sitaki wewe unakuja hapa kunifuatafuata. Wewe unajiuza, mimi sikuwezi.
Si unanielewa?
Sudi, mimi ndio natokea nimetembea na wewe. Lakini kwenye kutembea na wewe, mwanzo mimi ndo nishanasa, nishakupenda.
Eti Sudi mimi nakupenda. Hivi uone hata aibu wewe? Hichi kiduka chenye kidogo hichi unataka uje unifilisi na hapa? Nirudi nyumbani kwetu, si ndio maana yake? Sikiliza dadangu nikwambie, mimi sikuhitaji. Sawa? Wewe nenda tu. Naomba niache basi. Bwana nisikilize basi.
Nakupenda Sudi.
Sudi mimi nakupenda. Hebu naomba niache. Hebu niache basi. Wewe nenda. Wewe katafuta wanaume huko wengine huko, wanaume wako ovyo ovyo katembea sio mimi.
Yaani wewe Sudi ushazoea kuchunwa eh?
Acha tu nichune. Duka yenyewe ndo kwanza naanza, unataka kunifilisha.
Lizi mwanangu, naomba leo ukaandae chumba kile cha wageni.
Abe mama. Vipi? Kuna ujio kwani?
Kesho mapema tu Brown ameingia hapa.
Sasa mama, mbona umechelewa kunipa taarifa? Yaani unaniambia leo nikafanye usafi na kesho mgeni anakuja kweli?
Jamani, anakuja mjomba wako pia hata ufurahi mwanangu.
Ha! Kumbe mjomba Brown.
Sasa ulikuwa unajua nani?
Haki ya Mungu, nilikuwa sijaelewa, lakini baada ya kujua ni mjomba Brown basi bashasha ndo limezidi.
Ndio ukamsafishie chumba kakaangu.
Ila ulipokosea mama yangu, umechelewa kuniambia.
We mtoto we, acha uvivu. Chumba kinasafishwa masaa tu, hata sio siku nzima. Dakika 15 20 umesafisha chumba kimetakata. Mjomba akija apate hata mafua. Tena atafurahi kama nini kimwambia akakusafishia mjomba wako hiki chumba. Nataka mdogo wangu aje huku jamani ashangae shangae. Ah, vipi? Msomi yule unajua mdogo wangu anatoka chuo.
Sawa, naelewa.
Ndio umenielewa ukafanye, acha uvivu mwanangu. Alafu kingine Lizi, mbona unipe hata taarifa za ofisini kwako, unaendeleaje kazini kwako huko, wamekupokeaje wafanyakazi wenzako, eh?
Kuhusiana na kazi, mambo yapo bulbul. Ehe, naendelea kugain experience zaidi.
Eti una game. Wewe Lizi, una matatizo mtoto wewe. Kikubwa nakwambiaje mwanangu, heshima. Umenielewa? Waheshimu wako ofisini. Umenielewa eh?
Ndio.
Ukiwa na nidhamu kwa kila mtu, utapata shida kazini. Ila watoto wa siku hizi nyie wasome zaidi, basi mtaona wenzako hawajasoma kwa zidi yako wewe, utapata shida.
Kweli. Kweli mama, uzuri ni kwamba mimi mwanangu unanijua vizuri. Sinaga tabia hizo. Naelewana vizuri na wenzangu, na heshimu niliowakuta, basi hivyo.
Na changamoto unazokutana nazo kwenye kazi yako.
Hapo kwenye changamoto mama. Hapana, changamoto zipo. Tena ugumu upo, ni mkubwa.
Kwa nini?
Unajua mama, kumtreat mtu
Yes.
mpaka akasimama katika ile level anayotakiwa ni kazi kubwa sana, ila watu hawajui tu hivyo, kwa sababu unakuta changamoto ni nyingi. Mtu anakuja na magomvi yake huko na mumewe, ukae uweze kuwasuluhisha wakae katika mstari mama. Haya, mtu kapata changamoto zake huko za mapenzi, unakuta kadhoofika, hana nuru hivyo, yani muda mwingine unamkuta mtu upo kama mweu. Sasa kazi ipo kwangu mimi kumleta mpaka arudi pale alipokuwa. I say.
Hicho ndio ulichosomea mwanangu, pambana nacho utafanikiwa. Kikubwa jiamini, pili heshimu wakubwa na wadogo uliowakuta ofisini kwako.
Ndio mama.
Umenielewa mwanangu?
Sawa mama.
Nenda sasa ukafanya usafi.
Siku nyingi.
Dada, habari za hapa? Dada umenenepa.
Salama za jamani.
Habari za hapa lakini unaendeleaje?
Nzuri, karibu sana mdogo wangu. Karibu.
Ah, ongea ongea sana.
Yaani hiyo sura. Sasa umekuwa baba tupu.
Eh? Kweli? Asante dada. Dada umenenepa wewe.
Karibu sana, karibu sana. Ah, ugali tu mdogo wangu.
Maisha safi eh? Kweli eh?
Jamani.
Mara brother, change yako bana.
Ah, asante ndugu yangu.
Hapo bana.
Poa fresh.
Hapa nyumbani huyu mjomba wenu.
Ami aliponiambia tu kwamba nimlete hapa. Ah, nikaa nishajua ni wapi.
Na mimi nikamwambia ukifika tu Kitonga wewe uliza tu kwa Mama Nuru. Boda boda wengi wananijua.
Ah, mimi jua kipira tena.
Nashukuru umemleta Jovi. Nashukuru mwanangu.
Hapo bana, sasa.
Ah, karibu sana mdogo wangu.
Haya, asante.
Ah, karibu sana mdogo wangu.
Ah, asante sana sister.
Karibu, huku ndio kwetu. Wewe umetuacha kipindi kile tunakaa kule.
Ah, aisee, pazuri sana.
Yaani karibu sana.
Ah, ongea dada.
Asante sana.
Ongea sana sana.
Asante. Hapa ndio nyumbani.
Aisee.
Najua wewe umefika kipindi nipo kule kwenye nyumba za watu zile za kupanga.
Eh.
Ah, sasa hivi dada yako nimejikwamua.
Ah, hapa pazuri zaidi ya kule kumbe.
Unasema kweli mdogo wangu?
Hapa pazuri sana.
Ah, karibu.
Nimepapenda kwa kweli.
Pazuri, karibu.
Ah, asante sana.
Mdogo wangu umenenepa.
Ah.
Yaani sura imerudi ile ya baba kama umebandika hapo.
Kweli. Ah, dada.
Ah, kweli kabisa. Nafikiri.
Na basi jambo jema, nashukuru sana.
Ah. Habari ya masomo.
Tunamshukuru Mungu. Masomo yanaenda vizuri, bomba kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Ndio tumekuja uraiani.
Uhakika upo. Mimi nashukuru mdogo wangu. Kama umemaliza masomo yako vizuri, hilo la kumshukuru Mungu. Maana ulipotoka ni karibu, lakini unapoenda ni mbali. Maisha magumu, utafutaji unatakiwa upambane, ujitambue.
Sawa sawa.
Uitumie elimu yako vizuri. Si unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa sana sister.
Mzako mjomba wako huyo hapo, nashukuru alhamdulillah. Kashapata kibarua chake.
Ah, kumbe ashapata kazi.
Ah, sasa hivi anachapa kazi mjomba wako, ashaanza kuanza kuzoea kabisa.
Ah. Ana bahati.
Kabisa.
Ashapata kazi.
Amepata kazi.
Ah, jambo jema sana.
Jamani.
Jamani mwanangu.
Kuna ugeni.
Kuna ugeni karibu.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Nzuri.
Umekuwa.
Mjomba bwana bwana, acha bwana. Ah, mama shikamoo.
Marhaba za kazi.
Nzuri.
Ai jamani, mjomba wako amefika hapa, nimefurahi hatari.
Zako utokako mjomba.
Uko salama sijui wewe.
Ah, mimi niko mzima kabisa na mamangu hapa.
Jamani, nimewamisi.
Hata sisi pia. Basi leo mama humu ndani mdogo wake amekuja. Nikisambaa kwa kwenda mbele, yani ni habari za huko Handeni tu jamani.
Tusiongee sisi tukakumbuka kwetu mlalo.
Kwani au ushasahau Kisambaa?
Bora
Sana.
Eh? Au unajiang'asha Kishamba?
Mjomba bwana.
Mimi tu uko shuleni nakaa na wenzangu, lakini tuongea lugha tu ya Kiswahili ama Kiingereza, lakini sijasahau.
wewe Lizi, mbona mwangalia mjomba wako hivyo jamani?
Eh.
Labda amenimisi, unajua siku nyingi hatujaonana.
Amna.
Yaani huyu mjomba wako ni mtundu au wachi.
Mcheshi sana, mimi nampendea ucheshi wake tu.
Huyo mjomba wako, ah, utamchoka.
Eh.
Amna bwana
Ah, siwezi kumchoka.
Mkorofi huyu.
jamani.
Siwezi kumchoka.
Amna, unajua nini mama? Kipindi kile kwa mimi ninavyokumbuka mjomba alikuwa mwembamba mwembamba. Yaani alikuwa na mwembamba fulani hivi. Hizi alikuwa hana, lakini sasa hivi namuona nazo.
Sasa si amekuwa mjomba wako jamani, unataka baki vile vile kweli?
Ndio hicho sasa ninachoshangaa.
Dada huyu.
Ah.
Hii alikuwa hana, sasa hivi naona.
Ah.
Mazoezi. Mazoezi mjomba wako.
Ah, mjomba, gentleman nigga.
Ah. Alafu huyu
Huyu ana shida nimekwambia huyu. Mwangalie huyu.
mkorofi.
Sana. Unafikia ameacha?
Eh,
Ah ah.
Ataja.
hajachaga tu ukorofi wake.
Ila mjomba,
Hawezi.
Eh.
nikwambie kitu. Yaani kwa hapo ulipo ninapokuona sasa hivi ndio nakuona yule, yaani ubaki humo.
Kweli.
Eh.
Eh.
Kuwa
Nikafikiri unasema umebaki yule kama babu.
yaani kwa hapo ndo namuona yule anaenda yani. Sio kama alivyokuwa mwanzo.
Sasa mwanangu Lizi, hebu kamuonyeshe mjomba sehemu yake ya nini, chumba chake.
Eh, mama.
Maana toka amefika nimemkalisha hapa, basi tunaongea wewe wagaze wewe, habari za ukwaji malizi malizi.
Ah. Nimeongea mimi hapa. Na huu wa kwako?
Hebu mpeleke kakaangu kwanza akapumzike kidogo, muandalie na chakula.
Nakuuliza huu hapa wa kwako.
Si wa mjomba wako jamani, mimi nina mzigo nimetoka wapi?
Eh, basi nishikie.
Aka kapochi nako unanipa nikushikie kanini aka kadogo dogo.
Sasa mimi nabebaje mama
Jamani, acha kudeka mwanangu, kamzigo wako nenda, mpeleke mjomba chumbani kwake, kampeleke chumbani kwako pochi yako.
Huu acha nikusaidie. Mimi nikusaidie huu hapa huu.
Unanipa mimi nikushikie hii wewe. Acha
Haya.
Bora maana nimechoka.
kudeka.
Dada basi baadaye.
Kapumzike. Ah, ujiandae ukaoga uje ule.
Haya, asante.
Mjomba.
Nenda.
Uncle. Mjomba, umeshtuka.
Uncle.
Ah, vipi?
Safi.
Za kazini.
Nzuri kabisa.
Karibu.
Asante sana mjomba wangu. Vipi?
Sawa.
Unaonekana uko mbali sana.
Ah, si unajua anko, mimi mgeni. Jiji sijalizoea hili. Kwa hiyo ndo hivyo.
Aya, vipi naweza kukutoa ukapata japo hata juice?
No anko. Hapana. Wewe umechoka, sasa umetoka kazini. Kwa hiyo sio vizuri mimi kukusumbua bwana.
I'm okay. Don't worry. Ngoja nitoke nikabadili nguo then
Sawa anko, sasa mimi nani nikatae kwako, wewe umesema.
si ndio hapo sasa.
Sina jinsi.
We nani?
Shida
Aya, uncle. Ah. Aya bwana.
Poa.
Kajiandae basi.
Kweli?
Yaani huwezi amini. Hapa nilipo moyo wangu nausikia mwepesi.
Kweli eh? Mimi mwenyewe sio si nimeenjoy sana sana sana. Unajua nini? Hizi moment nilikuwa nafanya wakati niko chuo na marafiki zangu nikipata time. Kwa hiyo nimeenjoy sana.
Sasa sikia mjomba. From now itakuwa kila weekend unatoka na mimi. It's okay? Just say yes.
Sema sio mbaya, mimi ni nani nikatae wakati mkwangu umesema.
Sawa mjomba. Mimi naomba niende nikapumzike na wewe kapumzike. Ama tuendelee.
Baadaye.
Hatuwezi tukakiamsha tu hata hapa hapa ndani.
Ah, baadaye kwanza jiandae, si unajua tena.
Haya poa.
Au sio?
Poa poa. See you next time.
Poa. Okay.
Au nije tucheze huko. Basi mimi nashukuru kunitoa wasiwasi. Maana nilikuwa naifikiria huyu mkurugenzi ana nini tena?
Oh.
Nikasema hii kesi ngoja nimsogezee Margaret ndo atekeleza naye.
Don't worry my dear. Yaani ni kitu cha kawaida tu, ni mambo ya kazi, mambo yanaendaje hivi na hivi basi. Hakuna kitu chochote kibaya.
Tushukuru Mungu, alhamdulillah, maana kibarua sasa hivi kuanza kuota nyasi shoga yangu ndo kwanza tumeingia juzi tu.
Wewe, hela ni tamu. Hela ni tamu kipenzi.
Sasa mimi kuna swali langu nataka nikushirikishe. Wewe kwa unavyoniona mimi, je, niko enough kuingia kwenye mahusiano au nitakuwa nimekurupuka?
Serious? Nimefurahi sana kweli. Yeah. Wow. Mungu mkubwa kipenzi. Wow. Wow. I'm so happy kweli.
Yeah.
Nimefurahi sasa ni kama ndio mimi. Why not kipenzi?
Huh?
Mimi dada, una kazi yako. Ushakuwa. Yaani hata wazazi ukiwaambia watakubali, yes.
Hawezi kuelewa.
Eh?
Basi mimi nikaona nitakuwa nimekurupuka.
Yaani kitu kizuri, yaani nimefurahi ingawa mimi bado, lakini kwa mwenzangu lazima nifurahi. Yaani uko okay, una kazi, ni mkubwa sio mtoto. Sasa kwa nini not? Sawa?
Ngoja kwanza hapo. Another question for you. How about you? Okay.
Yeah.
Ngoja nijiintroduce mimi mwenyewe. Kwa mimi rafiki yako, nikwambie kweli, nimekwama. Yaani kuna mtoto wa mtu ananichanganya.
Serious?
Nimependa.
Nitamuona. Najua kuchagua atakuwa bonge la handsome.
Wewe, yani ni bunge la HB. Sasa kila ninapojitahidi kuzibana hisia zangu nasema kwanza bado nitakuwa nimekurupuka. Mbona nipo ina? Mbona hivi? Mbona hivi?
Usiongee sana.
Mbona hivi?
Nitamuona. Na kama yuko vizuri na akikusumbua mimi na yeye.
Haya basi sawa.
Okay.
Tuachane basi.
Usijali kipenzi. Kuwa happy wai nyumbani. Si unajua wazazi wetu tena.
Ndio.
Okay, bye. Asikuita sasa hivi. Uende nyumbani.
Goodbye.
Okay, bye.
See you.
Wewe mimi wafikiri mimi kwanza napenda kukosea kosea, mimi waga sikosei, napenda kuongea neno fact. Unajua hii dunia hii bwana, hii kuna walimwengu fulani hivi ambao hawanaga michongo, wanapenda kufelishana, wanasemaga bongo bila mchongo ni usongo. Wewe malkia Mungu, ule malaika namuona au sio akili yangu, akili ya pombe, lakini pombe mimi naiamini kuliko kitu chochote duniani. Malaika ni mzuri. We, nimesema stop. Stop, stop. Hapo wewe simame hapo. Mimi ndo mwamba lipe. Yaani dunia hii yote najua kwamba mimi ndo lipe. Yaani lipe lipe, lipe tena. Lipe lipe. Lipe tena. Lipe lipe. Lipe tena. Lipe.
Katika ulimwengu ndo wanashauriana vitu vile vya msingi, yani vitu vya kueleweka. Lakini kwako mimi naona ni ujinga. Yaani huu ni ujinga kwa sababu wewe jinsi ulivyokuwa smart, nikajua akili zako nazo ndo zitakuwa smart. Lakini kumbe negative. Sasa kwa huo urefu ulionao na kupendeza, nikajua akili zako zitakuwa na ushauri wa kumshauri. Yaani go ahead. Yaani nazungumzia urefu, ngazi kama mnazi, akili zako. Lakini wewe ni bogus.
Oya we, nisikilize. Siwezi nikakaa hapa mimi na upoteza muda wangu namsikiliza mtu mlevi kama wewe. Sijui umenielewa?
Hey, asalali. Kweli hii dunia ina mambo mengi na vijibao. Siku zote mnatuambiaga si walevi hatuna akili, lakini mimi huwaga napenda kuongea fact, ukweli. Hivi we unaweza kutembea na mjomba wako? Eh?
Unasemaje wewe? Mimi natembea na mjomba wangu? Eh? Mbona tunavunjiana heshima hivyo? Hivi akili zako zinafanya kazi sawa sawa kweli?
Eh.
Eh? Mimi wa kutembea na mjomba wangu kweli? Oya, tusivunjiane heshima.
Relax. We tu tula poa. Yaani we relax. Ila Mwambalipe leo atakwambia kitu kizuri kizuri, uchukue uishi nacho. Siku zote ujuzi ni upeo na upeo kufafanua. Wewe mimi sio pungu, mimi sio pungu. Sawa, go ahead. Yaani Mwambalipe, nipe tena. Mwambalipe. Boss, yaani nakusikiliza, yaani leo hapa leo funguka.
Sasa Lipe, mimi nimekuita hapa. Yaani nataka nikupe dili moja. Na hilo dili ninalotaka nikupe la kumchunguza Sudi. Sudi anatoka na nani?
Yaani wewe unamzungumzia Sudi. Yaani huyu Sudi anakakoma mara ya juu. Yule msomi msomi afu kumbe anasomea kuvua nini kambani. Boss imeisha. Na mimi nilikuwa nasomea ukomando kule Kiba, nimesoma na marehemu Gaddafi. Nilikaa kwenye bahari chini ya maji miezi 6. Wala kutikapekea Sudi kaishi. Basi yaani wewe jisikie kwamba nimepata komando jeshi jemedari. Mimi nina vyeo mtaani hapa, wananijua, wananiita Lipe Mwamba, lipe tena, lipe mwamba, lipe tena.
Nataka unifanyie kazi yangu vizuri, na ukifanya kazi hiyo utafanya kila siku madili mazuri na mengi. Ukifanya vizuri tutaenda sawa.
Asema kweli
Tutafanya madili mengi tu, tutapiga madili.
imeisha. Yani mimi ule deki zake Sudi nampekua pekua na kuletea habari yani kurasa zote maisha
Na leo hapa nataka unywe kuanzia leo mpaka kesho.
Yaani hiki kama hoja hiki ndo hakitoshi.
Yaani mpaka kesho, unywe mpaka kesho.
Yaani mimi bosi wangu nakupenda wewe kwa sababu wewe bosi una akili nyingi. Yaani nikiwachukua watu wenye akili nikisema niwaweke hapo unaweza ukaipindua nchi. Wewe kwa sababu unapenda kutumia akili. Na mtu anayetumia akili mimi nampenda kwa sababu naamini siku zote ujuzi ni upeo na upeo kufafanua. Alafu mimi yeye sio ugumu. Najitambua. Elewa.
Ufanye kazi vizuri, ufanye madili.
Maisha. Hiyo bosi maisha mimi hata pressure si. Yaani niko najimwaga mwaga ya bosi wangu.
Boss. Ukisikia mwamba lipe na kujibu lipe tena. Ah, lipe tena. Kuna watoto fulani walimisi lipe tena, ndo nawaambia mimi ndo mwamba lipe na lipa tena. Yaani nikikwama kukumwagia ile mauno akina, yaani akina Michael Jackson yule sijui kina P Square kina P Nani. Amaraka diki biki nikala. Nilikuwa nafunga bami wananijua Kitonga City. Pale Kitonga City mimi superstar wao mwamba lipe.
Shoga yangu, nywele yako imekuwa ndefu sana.
Naiona rafiki yangu, naona nikirudi hapa ni kuweka dread tu.
Yaani wacha, yaani mara mbili hapa. Ah, itakuwa imefika mbali.
Safi.
Ah, shoga yangu, ngoja nikudokezee kidogo.
Niambie.
Hey, mimi mwenyewe hapa mdomo unaniwasha.
Nini tena? Kila nikija hapa kula mpya jamani.
Mimi tena nikose.
Kuna kipi tena kingine?
Hey. Ah, umesikia kama Liza amepata bwana?
My friend, naweka kwambia
Mimi tena hawezi kunificha chochote wewe shoga yangu.
rafiki yangu atakuwa amependa kweli. So yeye sio kwa kufanya, hayuko hivyo rafiki yangu, lazima niambie mimi peke yake.
Bwana mwenyewe sasa. Hey.
Najua atakuwa bonge la handsome. Rafiki yangu hawezi kuchagua kitu kibaya.
Yaani shoga yangu huwezi amini. Duniani kuna mambo. Hey, mambo yapo huku.
Umemwona nini?
Ana sasa. Eti handsome. Hey. Ah, si mjomba wake.
Mjomba? Serious?
Wewe ni mjomba wake. Sasa kwa nini nikuongopee?
Hivi unajua mjomba ni kama mama?
Hey.
Serious?
Yaani unapojiuliza hivyo ndo mimi mwenyewe nilijiuliza.
Unataka kunigombanisha mimi na rafiki yangu, si ndio? Kwa elimu yote hiyo kasoma, atembee na mjomba wake kweli?
Hata mimi mwenyewe nashangaa, lakini ndo hivyo.
No.
Siwezi kuongopea.
Naenda kumuuliza, sio kweli.
Njoo basi tumalizie hapo juu.
Sio kweli.
Nimekuwa nikiishi na sumu inayonila na kuendelea kunitesa ndani ya moyo wangu, ila leo ndio ile siku ya kuitema. Nafikiri utakuwa unajiuliza, mjomba wangu vipi leo? Amekumbwa na nini? Je, ameanza kupagawa? But endelea kusafiri na mimi. Utanielewa. Sihitaji kujali jamii itanichukuliaje, ila ninachokijali mimi ni hisia zangu, nitakuwa nimezitumikia kile kinachohitajika. Mjomba, leo nahitaji kutema sumu ya
Nakusikiliza.
Wewe ni mjomba wangu, tumbo moja na mama yangu, ila cha ajabu nasubutu.
What?
Ninakupenda, naomba unielewe.